Nderemo na vifijo katika harakati za mapokezi ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Taifa Jokate Mwegelo yaliyofanyika leo jijini Dodoma katika makao makuu ya ofisi za UWT. Mapokezi hayo yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa UWT kutoka katika mikoa na wilaya tofauti tofauti hapa nchini. Zoezi hilo liliambatana na shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na ugawaji wa kadi za wanachama wa UWT na kumvalisha vazi Jokate Mwegelo, vazi ambalo ni la tamaduni za Kigogo, huku wakimpatia jina na kumuita Mtemi.
Maana ya jina la Mtemi, yani ni mtu ambaye unakuwa yani umemiliki vizuri eneo lako.
Licha ya hayo yote, Katibu Mkuu wa UWT Taifa Jokate Mwegelo alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kuwa Katibu Mkuu wa UWT Taifa, ambapo ameahidi atafanya kazi kwa kushirikiana na viongozi wote katika kuwatumikia wanawake wa Tanzania.
Kuishukuru sana Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa chini ya uongozi shupavu wa mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu Chief Hangaya, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa kuniona mimi kijana binti yenu nastahili kukaa kwenye nafasi hii ya katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Nawashukuru sana. Hakikishie nitafanya kazi hii kwa uadilifu mkubwa sana. Nitafanya kazi hii kwa utiifu mkubwa sana. Imani ambayo nimekopwa nitailipa kwa imani. Lakini kwa sababu kazi hii inakuja kipindi ambacho tayari mlishajipanga, ninajua mipango kazi mnayo, mikakati mlishaiweka kama timu, kamati yenu ya utekelezaji ikiongozwa na mwenyekiti wetu. Mimi niseme hapa, niko tayari kupokea maelekezo yako mwenyekiti wangu.
Naye mwenyekiti wa UWT Taifa Mary Chatanda alizungumza.
Na niwashukuru ninyi nyote mliojitokeza kwa wingi kwa mapokezi haya. Tatu, napenda kukishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia kikao chake cha kamati kuu cha tarehe 1 mwezi wa 10 kwa kumteua ndugu Jokate Mwegelo kuwa katibu mkuu wa UWT. Nne, napenda kumshukuru katibu mkuu aliyepita ndugu Phyllis Nyimbi kwa ushirikiano mkubwa alionipatia tokea mwaka jana 2022 nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa UWT Taifa, ambapo kwa kipindi hiki nimefanikiwa kufanya kazi mbalimbali ikiwemo ziara na kuimarisha UWT na CCM na kukagua ilani ya uchaguzi ya CCM. Kubwa ninamwombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu. Nikiwa mwenyekiti wa UWT, ninayo furaha kukukaribisha na kukupongeza sana Jokate Mwegelo mwanangu kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa UWT. Nina imani unafahamu lengo na madhumuni ya kuwepo kwa jumuiya hii ya wanawake wa Chama cha Mapinduzi kuwa na pamoja na mambo mengine ni kumkomboa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii, ikiwa ni pamoja na kuzisemea changamoto za wanawake kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ili ziweze kutatuliwa. Na kuhakikishia wanawake tunaunga mkono, wanakiunga mkono Chama cha Mapinduzi na kimeendelea kushika dola kwenye chaguzi zote.
Sematv, Dodoma.